Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ndugu viongozi na washiriki, maonyesho ya saba ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yametoa fursa kubwa sana kwa wadau mbalimbali kuonyesha bidhaa wanazozalisha ikiwemo mashine na teknolojia zinazohitajika kwa ajili ya maendeleo ya viwanda, bidhaa za kilimo, sanaa pamoja na huduma mbalimbali. Ni matumaini yangu kuwa Watanzania wamejifunza na kujionea fursa mbalimbali zilizo katika sekta ya viwanda na kuhamasika kutumia bidhaa na huduma zinazozalishwa na viwanda vyetu. Napenda kusisitiza zaidi na zaidi katika eneo hili. Unajua Kiswahili unasema asante, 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 lakini bado nasisitiza tununue cha kwetu. Kabla hujaanza, kama kipo nunua cha kwako. Then unakwenda unatoka nje, lakini ni muhimu sana kuendelea kutumia bidhaa zetu. Na nimepata nafasi nzuri ya kutembelea banda nyingi, kwamba nimeona kwamba tuna vitu vingi vizuri vya Kitanzania. Najua pia maonyesho haya yamewapa watu nafasi wafanyabiashara na wenye viwanda kujifunza na kutengeneza mtandao network baina ya wao kwa wao juu ya namna ya kuboresha bidhaa zao na kwa kuongeza thamani na kutumia teknolojia ya kisasa kama zilivyo onyeshwa. Ndugu viongozi na washiriki, katika maonyesho haya mafanikio mbalimbali yamepatikana ikiwemo kushirikiana na Bodi ya Maziwa kuhamasisha unywaji wa maziwa na michezo kwa afya zetu, ambapo jumla ya vituo 31 vya mazoezi vyenye wakimbiaji takriban 550 walishiriki, na ndio maana nimependa kumtambua hata kiongozi wa jogging. Vile vile kama tulivyopata taarifa kwamba wafanya biashara 61 walihudumiwa na kuwasilisha changamoto zao zilizohusu upatikanaji wa masoko, mitaji, vifungashio, vipimo, matumizi sahihi ya kemikali, teknolojia, usajili wa kampuni, upatikanaji wa nembo za TBS na msimbo milia. Unajua kwa wakati mwingine Kiswahili kinakuwa kigumu, barcode, watu wengine hawatakuelewa. Ushindani wa biashara na matumizi ya Kaizen kupitia kliniki ya biashara iliyohusisha taasisi 15 za biashara nchini chini ya mwamvuli mmoja. Taasisi hizo TBS, TanTrade, TEMDO, TILDO, TIC, BRELA, CAMARTEC, SIDO na zingine nyingi nyingi. Kama tulivyosema, changamoto nyingi zimetatuliwa na zingine zinaendelea kutatuliwa. Nitoe rai kwa Watanzania wote kuunga mkono juhudi za viwanda vyetu nchini na kununua bidhaa za viwanda vya Tanzania kama wahenga walivyonena kuwa mtu kwao na mcheza kwao hutunzwa. Na mimi kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TanTrade, taasisi yenye dhamana ya kuendeleza biashara nchini, nitakuwa mstari wa mbele katika kusimamia na kuhakikisha inahamasisha Watanzania kuzitambua na kutumia bidhaa zetu, hasa tunapofanya haya maonyesho katika siku ya uhuru. Basi itupe changamoto kwamba uhuru ni pamoja na kutumia vya kwetu. Kadhalika zipo baadhi ya changamoto ambazo nimepata wasaa wa kushauri wazalishaji wetu kuzifanyia kazi ili kuendelea kuzalisha bidhaa zenye ubora na zitakazokubalika katika masoko. Nina imani kuwa kwa kuzifanyia kazi tunaendelea kuwa miongoni mwa nchi zinazozalisha bidhaa zenye ubora unaokubalika kimataifa. Na hapa ninapozungumza bidhaa, ninazungumza katika ile broad sense, sio tumepata muda wa kuzungumza na wasanii, tumezunguka baadhi wote. Kwa hiyo nasema sisemi kwamba ni wale wanazalisha bidhaa tu, lakini hata wanaotoa huduma zingine mbalimbali. Bodi ya wakurugenzi itaendelea kusimamia vyema TanTrade na kuhakikisha inatekeleza majukumu yake ya kukuza na kuendeleza biashara nchini, ikiwemo utafiti wa masoko, utoaji wa taarifa za biashara, kujenga uwezo wa kibiashara, kutoa huduma ya ushauri na kuwaunganisha wafanyabiashara na wenye viwanda na fursa za masoko ya ndani na nje ya nchi. Hivyo ni wakaribisha wadau wote wa biashara kutumia TanTrade katika kukuza na kuendeleza biashara zao. Ndugu viongozi washiriki, ningependa pia tukumbuke kwamba dunia sasa hivi inapita katika kipindi cha mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo ninaomba tujipange katika ile eneo kwa kuwa na bidhaa ambazo ni za Kidijitali zaidi, imepita bando, ametengeneza bundles, kila kitu. Tuna uwezo mkubwa wa kufika na kutoa hizo pamoja katika bidhaa zetu, basi zionekane kabisa kidijitali, zinaweza kwenda mbele zaidi. Tusisahau ubora. Najua kuna wanasema bora kutajiuza wenyewe. Ni vizuri sana tuendelee kuhakikisha kwamba tunaendelea bora na tuhakikishe kwamba bidhaa zetu zinaweza kwenda kimataifa, sio hapa tu Tanzania.
Haya ya saba ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yameonyesha mafanikio kutokana na kuongezeka kwa mwenendo wa ushiriki, ambapo kutoka washiriki 106 wa mwaka jana 2021 hadi washiriki 502 wa mwaka huu. Washiriki walikuwa katika sekta ya kilimo, uzalishaji, ujenzi, mashine na mitambo ya viwanda na TEHAMA. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya washiriki ilikuwa ni sekta ya uzalishaji wa bidhaa ambayo ilikuwa na asilimia 36 ya washiriki wote. Mashine na mitambo ilikuwa asilimia 23, huku idadi ndogo kabisa ya washiriki ikiwashirikisha sekta ya kilimo ikiwa ni asilimia 8 ya washiriki wote. Ndugu mgeni rasmi, maonyesho haya yametoa fursa kwa wenye viwanda kutangaza bidhaa na huduma wanazozitoa na kwa watembeleaji. Bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na viwanda vya Tanzania zimeonyeshwa hapa katika maonyesho haya, lakini sio kwa ule upeo mkubwa. Tunafahamu tuna viwanda vingi zaidi. Kwa hiyo ni kampeni yetu na mpango wetu wa baadaye kuhakikisha tunatanua wigo wa kuongeza bidhaa za Tanzania katika maonyesho haya. Katika kipindi cha maonyesho tumeshuhudia programu mbalimbali zilizoratibiwa kwa ufanisi mkubwa, zikiwemo huduma ya kliniki ya biashara ambayo inaendelea, Public Private Dialogue, siku ya maalum ya TEHAMA, kulikuwa kuna siku maalum ya uokaji, siku ya wadau ya sanaa, siku ya batiki na siku ya uhamasishaji wa kunywa maziwa, ambapo katika siku hizo wazalishaji, wafanyabiashara, taasisi wezeshi na wanunuzi kwa pamoja waliweza kukutana na kubadilishana ujuzi na kwa mbinu mbalimbali katika kukuza soko la bidhaa zinazozalishwa na huduma zinazotolewa nchini. Hiyo inaonyesha umuhimu wa kuendelea kuwa na jukwaa hili pamoja na kujitambua, pamoja na ushirikiano wa pamoja na Watanzania, uzalendo wa kuhamasisha nunua cha kwetu. Programu hizi zilifanyika kwa makusudi la kuhamasisha kampeni ya nunua cha kwetu, ambapo naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine katika kuhamasisha kampeni hii. Nasema asanteni sana. Katika programu ya Public na Private Dialogue iliyohudhuriwa na washiriki 127 kutoka taasisi za umma na binafsi, na jumla ya hoja 23 zilitolewa na kupata majibu ya awali kutoka kwa taasisi husika. Pia ziliwasilishwa kwa taasisi hizo kwa ajili ya kufanyiwa kazi hoja nyingine zaidi ya hizo ambazo zimepokelewa. Sambamba na programu hizo, TanTrade ilifanya uzinduzi wa awamu ya kwanza ya mfumo wa taarifa za biashara ambao unaitwa TanTrade Biashara App, mfumo ambao utarahisisha upatikanaji wa biashara, taarifa za biashara pamoja na kufanya biashara za huduma na kuwafikia wadau wengi zaidi mahali popote walipo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Hivyo niwaombe jumuiya ya wafanyabiashara na wadau muhimu wapakue mfumo huu kupitia linki iliyopo katika tovuti yetu ya TanTrade au Play Store kwa wenye simu za simu janja aina ya Android na App Store kwa wenye iPhone, ili waweze kupata app hii ya kwanza kwa taarifa ya biashara nchini. Awamu ya pili ya mfumo huu itahusisha wadau wote wa biashara wanaotumia simu za kawaida na hizi simu ambazo sio janja, ambazo zile hata tunasema wakulima wanatumia tunaziita vitochi. Kwa hiyo awamu ya pili itahusisha na wao pia, inayotarajiwa kukamilika mapema mwezi Julai 2023.
Tukiweza kununua vya kwetu, tutaweza kuongeza mapato katika taifa, tutaweza kuongeza biashara zetu, mzunguko wa biashara kukua kwa vile vya kwetu vinanunulika. Lakini pia tukinunua vya kwetu, tutavijali vya kwetu. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla wake, tuvipende vya kwetu na tununue vya kwetu. Lakini pia wajasiriamali, kuna haja kubwa wajasiriamali Sio tu kuleta na tukasema tununue vya kwetu, lakini na wao vile vile wawe na tabia za kununua vya wenzao vya kwetu. Isiwe tunanunua, unauza cha kwako alafu hununui cha mwenzio. Yaani inashangaza kwa kweli, unakuta mjasiriamali anauza mayai ya kuku, mgeni rasmi, lakini mwanaye anaumwa kwashiorkor kwa kukosa protini ya yai la kuku. Kwa hiyo na hii inaonyesha hali halisi ya kwamba hatuvipendi vile vya kwetu. Sasa kauli mbiu tununue cha kwetu. Kwa hiyo niwatake na niwaombe sana tuwe tunanunua vya kwetu, na ili kufanikisha wajasiriamali wetu kukua, lakini vile vile kuongeza pato la taifa na pia kuongeza ukubwa wa biashara zetu.
Matumaini ya kila mmoja wetu kwenye sekta ya viwanda. Na upande wa serikali, serikali inataka tujitegemee kusudi ikitokea janga lolote duniani tuwe tunaweza kuzalisha kila kitu chetu hapa hapa nchini bila kutegemea nchi za nje. Pia tuwe na ajira ya kutosha kwamba vijana wetu na wananchi wetu wapate ajira, wasibakie bila ajira, na pia serikali iweze kupata kodi kusudi tupate maendeleo na tuweze kwenda kwa kasi tunayohitaji, kama jana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi alivyosema kwenye hotuba yake. Na tunashukuru sana kwa kwamba serikali inatutambua na inatuthamini, ndiyo maana imetuwekea maonyesho haya ya viwanda na pia ikatusikiliza, tukapata siku ya kuleta changamoto zetu, tukajadiliana na tukapata ufumbuzi. Na tulikuwa tumeomba hasa, ombi kubwa ni kwamba kila wilaya, kila mkoa na kanda tupate nafasi ya kuweza kujadiliana na serikali, hasa Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na watawala wetu wa wilaya, viongozi wetu wa wilaya na mkoa. Na tuliahidiwa hapa kwamba kuanzia mwaka huu itashughulikiwa, tuhakikishe TNBC na dialogue, network and system dialogue na serikali yote itafanyika. Pia tumeambiwa na mgeni rasmi hapa, this is the fourth industrial revolution, ni mapinduzi ya nne ya viwanda, na kwa ajili ya mapinduzi ya nne ya viwanda serikali pia imetuandalia mambo mengi hapa. Unaona Mheshimiwa Rais anakwenda nchi mbalimbali kutafutia masoko na kadhalika, lakini pia tunaiomba serikali na viongozi wetu kwamba tunapofanya mikataba ya kimataifa tufanye mikataba ya two way kusudi na wenye viwanda hapa tuliopo tuweze kuwa na haki sawa na wale wanaokuja kuwekeza, kusudi tuwe na balance baina ya wanaokuja, na pia tunapokwenda kwenye nchi zile serikali yetu ituwezeshe tuweze kushindana nao, yani kwa njia ambayo ni affordable. Ukienda China, bidhaa zinazozalishwa China kwa bei inayozalishwa China, na sisi bidhaa zetu za Tanzania zinazozalishwa Tanzania, tukiingia kwenye soko la China tuweze kushindana na Wachina wakileta bidhaa zao au nchi yoyote nyingine ikileta bidhaa zao Tanzania, Watanzania tuwe na bidhaa bora na kwa bei nafuu, ndio tuweze kununua chetu na kujenga nchi yetu, na hiyo inawezekana kabisa. Naona viongozi wetu, taifa letu na wizara inajitahidi. Kwa kifupi, nirudie tena kwa niaba yetu sisi sote tuishukuru TanTrade, pia tuwashukuru kwa ajili ya app ya biashara, pia wasanii wetu waliosaidia kututangaza sisi na kutangaza maonyesho yetu haya, na washukuru, na viongozi mbalimbali pamoja na wizara. Kwa niaba ya sisi sote tunawashukuru, na sisi wenyewe tunajishukuru wenyewe. Asanteni sana.
Naomba kwanza tumpigie mwakilishi wa Tukawe, tuishi kama wenzetu. Makofi mengi kwao jamani, makofi mengi sana. Wenzetu, moja ya mafunzo ambayo wanatupa siku ya leo ni kwamba disability is not inability, kwamba wao wameweza pamoja na ulemavu waliokuwa nao. Labda niseme tu kwa kifupi kwamba kiwanda darasa cha ndugu Abdalla Nyangalilo wanatengeneza suti.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.